Licha ya mabasi ya mwendo kasi kusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza adha ya usafiri kuelekea na kutoka Mbezi na Kimara barabara ya Morogoro, foleni bado ni changamoto katika maeneo hayo. Inadaiwa kuwa kiini cha foleni ya Kimara kipo eneo la Kimara Korogwe ambalo lina muingiliano mkubwa wa watu, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Katika eneo hilo pia kuna kituo cha mabasi ya mwendo kasi, kituo cha daladala na kivuko cha watembea kwa miguu. Wakazi wa Kimara Korogwe wanaeleza sababu za foleni katika eneo hilo.
Kwa sababu unakuta kuna muda mtu anakuwa anavuka yani ovyo ovyo, afu hamna polisi wale matrafiki wala kusimamia, kuna mtu anavuka yani bila sababu kisheria inabidi angalau hata muwe wengi wengi hapa ndio mvuke. Sasa ile mtu anakuta mmoja hapo anavuka ovyo ovyo, inaingia.
Watu wengi wanaotoka Mbezi wanakuja kushukia hapa, wanaotoka Kibamba na sehemu zingine tofauti, sio umeelewa eh? Wanakuja kushukia hapa. Kwa wanataka wanapata urahisi wa kufanyaje, wa kupata usafiri kwenda mjini, si ndio? Na ndio maana inasababisha kwamba kwa sababu pale watu wanapojaribu labda kuvuka, ndio watu magari inabidi yafanyaje, yasimame. Wengi wanatembea sana daraja la Kimara. Yaani unajua kitendo kile cha kutembea kwa dakika 5 6 kule juu anavuka lile daraja, anaona ni bora atumie dakika 10 kuweza kufanyaje, kutumia shortcut ambapo sasa hivi wanashukia Korogwe na kwenda kufikia Kimara mwisho.
Wakati hawa wakiwataja wavukaji kusababisha foleni, Amani Lazaro ana mawazo tofauti.
So wavuka kwa miguu. Inasababisha foleni ni magari yanayotoka upande wa mjini kuelekea Mbezi au Kimara. Zinapofika hapa Korogwe unakuta zinapaki hapa kwenye kituo cha Korogwe, foleni inaendelea kuwa kubwa upande kuanzia Bucha kuja hivi. Kwa hiyo hicho kitu kinasababisha foleni kukua, wala sio wavuka kwa miguu.